Fahamu historia ya siku ya wapendanao Valentine Day inayosherekewa Februari 14 duniani kote. Asili ya Valentine Day. Siku ya wapendanao ni siku ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari ya kila mwaka, yaani Valentine Day. Historia yake imeanzia karne ya tatu huko Roma, ambako alikuwepo Padri Valentine ambaye akaja kuheshimiwa kama mtakatifu hasa tarehe hiyo. Hadithi ambazo zilisababisha sikukuu hii kuenea zaidi duniani kote. Kwa mujibu wa mtandao wa historia.com umeelezea kuwa kiongozi Kaisari wa kipindi hicho alikuwa ni Claudius wa pili, ambaye aliweka sheria kwa maskari wote kutoa wala kufunga ndoa, kwani aliamini askari mkakamavu ni yule asiyeoa wala kuwa na familia, kapera yani. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari wote. Padri Valentine alipinga sheria hiyo, hivyo kuendelea kufungisha ndoa kwa siri. Mfalme Claudius wa pili alipopata habari hizi, aliamuru Valentinasi akamatwe na anyongwe. Padri Valentine aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti aliyekuja kumsalimia gerezani. Mwisho wa barua alihitimisha kwa maneno haya: kutoka kwa Valentine wako. Toka hapo Valentinasi anakumbuka kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake huadhimishwa karibu duniani kote. Kuenea kwake duniani kwa Kirumi ni siku ya kumbukumbu, Memorial Day, na sehemu nyingine ni Festum, maana yake sikukuu ya daraja la kwanza kumkumbuka Padri Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Lakini sikukuu hiyo ikaenea hasa katika nchi za magharibi na baadaye karibia sehemu ya ulimwengu na kuisherehekea kama sikukuu ya wapendanao, kinyume na dhamira Mtakatifu Valentine. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi. Warumi waliamini vijana wangeoa ama kuolewa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali kuwa na familia zao. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa lilikuwa linapinga. Padre Valentine ambaye alikuwa Roma akawa anawahimiza vijana kufunga ndoa badala ya kufanya ngono bila ndoa, kwani ni dhambi na kitu kisichokubalika mbele ya Mungu. Akawa anafungisha ndoa kwa asili kwenye makatakombe, mahandaki chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, hivyo Padre Valentine alishikwa na dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi mfia dini kwa ajili ya kutetea waumini wake wafunge ndoa ili waache maisha ya ngono zembe. Wakristo wakaweka siku ya kumkumbuka Padre Valentine kama mfia dini sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Sikukuu ikaenea katika makanisa nchi za magharibi na hata duniani ambako wanakanisa wanamkumbuka Mtakatifu Padre Valentine. Baadaye ikapokelewa na watu wasio na imani ya Kikristo kama ni sikukuu ya kumbukumbu ya Mtakatifu Valentine kama mtetezi wa ndoa. Maudhui ya siku hiyo kwa wasio na kanisa imechukua maana nyingine kwamba ni sikukuu ya wapendanao, hata kwa wasio na ndoa, bali mradi wanapendana, kitu ambacho ni kinyume cha malengo ya mfia dini Mtakatifu Padre Valentine aliyetaka vijana wafunge ndoa.